Bibu, na wewe ndiye mwenye rehema nyingi. Ni ukweli hatufai mbele zako, wala hatufai, lakini kupitia kwako Baba twakubalika mbele zako. Twaomba wakati huu Baba, mioyo yetu inaponyenyekea na mawazo yetu na pia miili yetu, tukaweze kulisikia neno na baada ya kulisikia tukaweza kulitenda. Nitumie mimi nikiwa mtumishi wako, chombo chako, ninapopitisha ujumbe wako kwa wapendwa hawa, na hatimaye Baba ukaweza kutubariki kwa pamoja, katika jina la Yesu Kristo tuomba na atakuamini. Amen. Tunaweza keti. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord kanisa. Amen. Tunashukuru Bwana ambaye ametupa jioni nzuri kama hii yenye hewa mzuri ambayo ina kibaridi na pia sio sana, na pia tunasifu Mungu kwa sababu hewa hiyo imekuwa mzuri ambayo imefanya tukapate mavuno mashambani na tunaendelea kupanda na kuvuna pia. Hivyo basi tuna kila sababu kama watu wa Gilgil kumtukuza Mungu kwa sababu ya upendo huu wake mwingi aliyotupenda nao na kutukirimia baraka mingi ambazo tunajivunia. Bwana Yesu asifiwe. Nimezidi kuokolewa na Bwana, nazidi kutubu mbele zake, maana ninajua kwamba sifai wala sitoshi kuwa mbele za Mungu, lakini kupitia His grace, His amazing grace, bado nahesabika mwenye haki, kwa sababu Yesu alipokuja alikuja kwa sababu yangu kama mtu binafsi, na akafa kwa sababu yangu, nami nikakubali kubeba msalaba wangu pamoja na Yesu, ndiposa nikaweze kurithi ufalme ambao Mungu ameniitia. Bwana Yesu asifiwe. Asanteni sana tunaposhiriki neno. May God bless you for coming and coming in such a good number, kwa sababu ya kulisikiza neno siku hii ambayo imetengwa kama katikati mwa mwezi, ambapo huwa tunakutana kwa sababu ya kutafuta uso wa Bwana, ambao sio kawaida yetu, kwa sababu mara mingi hukutana katika district zetu na hatimaye siku ya Jumapili, lakini tukipata siku kama hii tunashukuru Mungu kwa sababu ya upendo wake. Tunaingia katika neno ambalo tumesomewa vizuri katika kitabu cha Ezekieli 47 mstari wake ukiwa wa kwanza hadi wa sita, Ezekiel chapter 47 verses 1 to 6, na tumeisoma vizuri. Ina maneno mengi ambayo utasoma pale, ikiwa ni maono ambayo mtumishi wa Mungu Ezekieli aliyaona na akajikuta akiwa na mtumishi wa Mungu na akizungushwa katika hekalu kama hii, na maji yalikuwa yanaonekana yakitoka katika madhabahu na mambo mengi ambayo yalifanyika mahali pale. Lakini ujumbe ambao nataka tukaweza kuona sana utatoka kuanzia hiyo verse 3 mpaka hapo verse 6, ndipo ujumbe wetu wa leo umewekwa mahali pale ambapo Mungu anataka tukaweza kuisikia, na ujumbe wenyewe ni kuzama ndani ya neema, swimming deeper under God's grace. Bwana Yesu asifiwe. Kuzama ndani ya neema kwa Kiswahili ni fupi, kwa Kiingereza ni swimming deeper under God's grace. Mara nyingi huwa tunasema grace, it is an unmerited favor. Ni kibali ambacho tunakipata ambacho hatufai kwa njia moja ama nyingine, kwa sababu sisi ni wenye dhambi. Lakini the grace of God, it comes and cleanses us. Watu ambao hawafai, watu ambao hawatoshi mbele za Mungu, watu ambao hata wafai kukaribia madhabahu, lakini Mungu anatupenda kupitia His grace ambayo ilikuwa verified na ikadhihirishwa na ujio wa Yesu Kristo. The grace of God, wakati wa kitambo, wakati wa enzi za kina Musa kuja hivyo mpaka wakati wa manabii, ilijaribu kuingizwa kwa mwanadamu ikakosa nafasi. But by the coming of Jesus Christ, this grace was confirmed. The unmerited favor. Watu ambao walistahili kupelekwa jehanamu direct, watu ambao walistahili kuwekwa kwa msalaba direct, watu ambao walifaa kuwekwa kwa kaburi direct, lakini kupitia this unmerited favor of God wakasaidiwa na Mungu kupitia Yesu Kristo, that today we can be able to swim in that grace. Bwana Yesu asifiwe. Ukaingia katika hilo somo ambalo tumelisoma, mstari wa 3 inasema ya kwamba measuring, who is measuring? This man is measuring. As he went, he took me along the stream of 1750 feet. Akaniingiza Katika kijito ambacho uzito wake ama kuingia ndani ya maji kulikuwa na foot 1750, and then he led me across. The water, as the Bible says, was up to my ankle. Ankle ni kale kakitu mnaitanga gathung'wa. Ambia jirani yako ni gathung'wa. Na ukisoma kwa Kiswahili iliitwaje, Elda Ndung'u? Iko na jina lake la Kiswahili, mstari wa 3 hapo. Maji yalipopimwa mara ya kwanza hapo mstari wa 3, the water was up to my ankle. Ni hiyo gathung'wa kwa Kiswahili. Tafuteni katika Biblia zenu Kiswahili kanaitwaje, na maji yalifika pale. Mstari wa 4, wakaenda tena kipimo kama hicho na maji yakaweza kufika katika magoti. Baada ya kipimo kingine kama hicho, mtumishi wa Mungu Ezekieli anasema akajikuta tena maji yale yalimfika katika kiuno chake. Na hatimaye baada ya kupimwa kipimo kingine kama hicho, maji yale yakawa mengi zaidi ya kwamba hangeweza kuvuka upande ule mwingine, mto ukawa umefurika. But the Bible says the water was deep enough for him to swim in. Praise the Lord. Bwana Yesu asifiwe. Maji yale yalikuwa mengi, hayangeweza kuvukika kwa miguu, lakini yalikuwa maji kiasi ambacho angeweza kuogelea vizuri sana. Ambia jirani yako, wacha kuogopa kuogelea. Unajua wengi wenu ni kama mimi. Maji yakipita karai, that is a dam. Mai makira karai ikoragwo ĩ demu, tutikiragia hau. Ona kũrĩ andũ matangĩthambĩra kĩnyamũ kĩrĩa gĩkoragwo bafu gĩtagwo atĩa? Kĩjakuzi. Ndagazame kũu. Praise the Lord. Lakini tunaona hapa, remember the message is swimming deeper into the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. At first, si tunaona at first maji yanafika pale kwa ankle. Hii ingine inafika katika magoti. Hiyo ingine inafika katika waist, lakini hiyo ingine inafika kiwango ambacho anafaa kuogelea. That is the grace ambayo Mungu anataka tufike. Tumekuwa katika ile grace ya wengine wako pale tu kwa gathung'wa. Ninagojea mtu anipe jina la Kiswahili. Elder Titus mwalimu. Ninagojea nisikie na hapa nyuma kanaitwaje? Viweko. Yes, ambia jirani yako toka kwa viweko. Mwambie toka kwa viweko. Hata afadhali afike katika magoti. Lakini pia katika magoti it requires a lot of energy. Kwale kwa maweko, hapa kwa tumeita tena hii nini aje hii? Magoti bado inahitaji energy yako. Hapa kwa kiuno bado inahitaji energy yako. But if you reach to the level that it is impossible to cross but possible to swim, none of your energy is required. The water will keep you floating. Praise the Lord. Tell your neighbor the grace will keep you floating. If you deep deeper, if you swim deeper, if you get into the grace of God deeper, then you'll be able to float with a lot of ease. Bwana Yesu asifiwe. Kwa nini una float katika maisha yako? Kwa nini una struggle katika familia yako? Kwa nini tuna struggle katika kanisa? Kwa sababu neema yetu iko chini sana. Our grace is very little. We have not yet gotten into the unmerited favor of God. Bado tuko katika grace yetu sisi wenyewe. Bado tuko katika mambo na uwezo wetu sisi wenyewe. God wants us to get deeper into his favor, deeper where you can be able to flow and float with a lot of ease in the mighty name of Jesus Christ. Wengine ambao wamejaribu sana kukaribia pale, maji yanapokuwa mengi, when the grace is sufficient, instead of swimming, you still want to cross over. You still want to walk. The water will rise you up na itakuturn upside down. Tell your neighbor, swim. Tell your neighbor, swim into the grace. Bwana Yesu asifiwe. This grace inatutoa katika hali ambayo tupo, kwa sababu tukikaa katika maweko, tukae katika magoti, tukae bado katika kiuno, bado tutajikuta katika dhambi na mambo mengine mazito katika maisha yetu, mengine yakiwa ni kama guilt. But this unmerited favor, this grace of God will be able to lift you up above any guilt. Kwa nini unasumbuliwa na mambo ambayo umeyapitia, mambo ambayo umeyatenda? Kwa sababu bado uko katika maweko. Tell your neighbor, nĩ tondũ ũrĩ o harĩa gathũng'wa-inĩ, mwĩre ũguo. Ũngĩona nĩ ũthĩnagio nĩ guilt ya ũndũ wĩkĩte kana ũndũ wekire, Kana ũndũ wekirwo no gĩkũhutia, ni kwa sababu bado uko katika maweko. Praise the Lord. This unmerited favor, this grace of God will lift you above shame. Itakutoa katika aibu. Watu walikuongea kwa sababu ulifanya, kwa sababu haukufanya, and you live in the life of shame. The unmerited favor of God, if you swim in that favor, God is going to lift you up from your shame and you walk head high. Waseme, wasiseme. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu favor ikikuleta kiwango cha kuogelea, ikikutoa mahali ambapo unatembea kwa miguu yako, waseme wasiseme, you are already swimming in the favor of God. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor, toka katika shame yako. Mwambie toka katika aibu. Kwa sababu hiyo aibu ndio inakusumbua na inakulemaza, unashindwa kuendelea katika safari ya imani. This unmerited favor will help you to rise above your fears. Wengine tunasumbuliwa na uoga kwa sababu ilisemekana, kwa sababu inajulikana, kwa sababu watu wanasema. But when you are walking, when you are swimming in the favor of God, when you are swimming deeper into the unmerited favor of God, then all the fear is gone. Bwana Yesu asifiwe. We are talking about this amazing grace. You know this amazing grace, it is so sweet. Bwana Yesu asifiwe. Amazing grace, how sweet the sound that saved a wretch like me. I once was lost, but now I'm found. Was blind, but now I see. That is the grace that we are talking about. The grace that saved a wretch like me. Somebody who was worthless, somebody who was miserable, somebody who was unfortunate, somebody who behaved badly, somebody who was naughty. Tunajaribu kutafuta maana hiyo wretch. Huyo mtu anakaa namna gani? Somebody who was sinful. That unmerited favor inakutoanga kutoka maweko, inakutoa kutoka katika magoti, inakutoa kiwango cha waist yako, inakupeleka kiwango ambacho you can swim and say the amazing grace of God has removed me from my wretch. It has made me somebody when people considered me and branded me as nobody. Bwana Yesu asifiwe. Tell your neighbor you become somebody in the grace of God. And that is why we always say it is only here where everybody is somebody, where everybody can swim in the grace of God. Bwana Yesu asifiwe. Regardless of what people has considered you and branded you to become, when you swim in the grace of God, then you become a different creature altogether. That amazing grace, that unmerited favor, that deeper grace of God, it rises you above your weaknesses. Where are your weaknesses? Ni wapi ambao unajikutanga ukianguka? Ni wapi unajuanga nikivuka hapa mimi kwisha? The unmerited grace of God. The deeper you get into the favor of God, the higher you become, and all your weaknesses are cancelled in Jesus' name. Bwana Yesu asifiwe. And your weaknesses becomes your strength. Waliokuconsider kwamba umeanguka na huwezi kuendelea kwa sababu ya weaknesses zako, ya kwamba ukikutana na mwanaume una shake shake, ukikutana na mwanadamu una shake shake, ukikutana na pombe inakukumbusha mahali ulitoka. The unmerited favor of God. By swimming deeper into the grace of God, then all your weaknesses are cancelled and they become powerless in the name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. When this unmerited favor, when this grace of God that came through Jesus Christ, when it comes in your life, it lifts you up above all human limitations. Unajua kwa kawaida kuna mahali watu wamekuweka. Hata kwa ushirika watu wanajuanga huyo labda apewe kupanguza viti. Hakuna kazi ingine anapofanya. Wakati kuna pangwa list ya wenye watahubiri kwa district, hata huwezi kuwapia because our human limitation has kept you in that. Imekuweka kwa maweko. Inaitwa maweko. Ambia jirani yako, hata kama nimewekwa hapo, Bado nitasimama. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, bado nitasimama. Na mwambie sio kusimama tu, nitaogelea katika grace ya Mungu. Kuna watu Mungu anainua leo ambao watatoka kiwango cha maweko na hawatafika kwa magoti, watapanda na wapite katika waist. Wanapanda mpaka wafike mahali sio kuvuka tu, they can still swim in the grace of God. Because when that grace of God comes, all human limitations are defeated in the mighty name of Jesus Christ. You've been limited for a long time. Watu wamekusema na wakasema hauwezi kuvuka hapa, na kusema ya kwamba hauwezi kujenga. Huyu no atũrire akomborete. I want to tell you today, this evening, that the unmerited favor of God, wakati itakapo kutrace, wakati utakapokubali sasa kuondoka, kwa sababu ndio uweze kufika mahali maji yako mengi, you must first start walking. Wengine wetu tumekaa kule hugururu-inĩ, kunaitwaje? The river banks. Bado tuko kule katika river banks. Start walking in. Don't fear these waters. Bwana Yesu asifiwe. Because God is holding your hands. Utaenda ukute ya kwamba umetoka kwa maweko. As you walk further, you find yourself maji yanakufika kwa magoti. And as you walk further, utakuta maji yamekufika kwa waist. Na hatimaye utakuta now you cannot be able to walk, but you can be able to swim. Praise the Lord. Wengine tutawapeleka katika lessons za swimming. I hope I will not be a student. Watu wakipelekwa. Kwa sababu sasa tukifika pale, watu wengi huanza kurudi. The deeper you get, majority of people start retreating and getting back to where the water is salty, where there is no freedom, where even the water is stinking. You go back to limitations, you go back to fears, you go back to all those things that we have said there. God is encouraging us tonight ya kwamba we must push forward. We must stop fearing. We must take ourselves to the farthest where the lake is deeper and let us start swimming. Praise the Lord. Tell your neighbor, we are flowing and we are swimming. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, we are swimming. I hope there is a river around. Eh? Sijui kama river Morindat iko na maji ya kutosha yenye ukiingia ndani utafika hapa. Twende tukaswim huko ama tuende katika swimming pool ambazo ziko. Bwana Yesu asifiwe. Katika kitabu cha Wakorintho wa pili mstari wa 12 9 hadi 10, there is that issue of when I am weak, I'm weak, then I am strong. Bwana Yesu asifiwe. Don't continue living in your weakness. Don't continue living at your ankle. You must now say, now I am strong. For when I am weak, then I am strong. Tell your neighbor, I am strong today. Bwana Yesu asifiwe. You know, when you get into this grace of God, you never run dry. Hautajikuta dry. Hata ukiambiwa leo ni wewe una preach, the first thing you do, utasikia kwamba it is not me. I cannot preach. Na wakati utajikuta hapo juu ya kwamba you are flowing, you are almost swimming, lakini utaambiwa ni wewe unahubiri, useme ona ngũragia ingĩũrĩtio. Ask yourself some questions. You might be at your knee. Bwana Yesu asifiwe. Ukiambiwa uombe na usikia kwamba ona ngũragia ingĩhoete. Hata our elders wangu nimesikia wakiambiana na pale, wewe utaomba, nasikia ni kama sisikii nikiwa na grace ya kuomba yangu, ninasikia ni kama when you feel that you are not worthy, then you are almost right. Bwana Yesu asifiwe. Kwa sababu hapo ndio unasema leo tinie ndũraga ni Mwathani. Na wakati utajikuta sasa ni wewe umeomba na ulikuwa unasikia kama huwezi, jua ya kwamba you have started swimming now. Kwa sababu sasa sio wewe unaomba, ni Roho wa Mungu anatumika ndani yako. And then you give the best to the church. But the moment that you feel that you are capable, I am that person, I can do above all other people, then you know ni kunawezekana uko bado kwa maweko. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. Kwa sababu ndio uweze kuswim pale juu, sio yale mambo ambayo unaweza fanya kwa nguvu zako mwenyewe, lakini yule mtu ambaye ananyenyekea anasema ya kwamba I know that I'm a sinner, lakini sitaishi katika dhambi tena. I need to walk now. I need to leave my limitations. I want to leave the sins that I've been walking in. I now to walk towards the unmerited grace where utapatana na nguvu za Mungu zitakazokusaidia kuendelea. So If you walk in that unmerited favor of God, you will never run dry. Bwana Yesu asifiwe. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. If you are not in that unmerited favor of God, you always feel exhausted. Hata unauliza nitaweza kufanya tena? But when you walk in the favor of God, whether you are somewhere else, you can still go somewhere else and serve and finish there and get to another, because you never run dry and you never get exhausted, because God will help you to switch from one event to another and give another different message, because you are flowing and swimming in the unmerited favor of God. Bwana Yesu asifiwe. For you to walk in that favor of God, for you to swim in that grace of God, you must be renewed on daily basis. Lazima ukubali kuishwa kila siku. Usikae tu na neno la jana. Amuka kila siku, ambie Mungu, I need to be renewed. I need the word of today. I need the rhema word. Tusihubiri ya jana. Omba Mungu akakupa uisho mpya, akakupa ufunuo mpya, ufunuo ambao utaweza kutembea na wewe na utembeze wengi katika siku hiyo, kwa sababu unaweza kujikuta in your workplace, at home, you are the person to give hope, you are the person to give devotion. Tell God, yesterday I said this, today I want to say another. Bwana Yesu asifiwe. Praise the Lord. And when you do that, you'll have sufficiency across your life. Bwana Yesu asifiwe. And that grace will transform you completely. You know, there is change and there is transformation. A change is very ordinary. Transformation is extraordinary. Bwana Yesu asifiwe. A transformed person cannot get back to where he was or where she was. But a changed person can easily go back where he came from. When you flow in this unmerited favor of God, when you swim deeper into the grace of God, you become a transformed person. Hata watu wakikuona wanashindwa kama ni wewe. Mark you, some of us, tukienda nyumbani watu wanaulizanga kama sisi ni wale walikuwa wanajua. Wengine tulikuwa walevi ile ambao huwezi jua. Wengine tulikuwa tunajulikana zile joints tunaenda. Wengine those social places tulikuwa tunatambulika sana. But today, kwa sababu ya the grace of God, that is why you are the way you are. Kumbuka kabla hujaokoka, wengine wetu tukiwa high school, sisi ndio tulikuwa tunaongoza magenge ya huko. Sisi ndio tulikuwa tunasaidia bangi venye itaingia shule. Ninasema sisi, sijasema mtu fulani. Na kama tuko na tuna polisi hapa wasitushike. Bwana Yesu asifiwe, kwa sababu ya kufanya ubori matigatunyite. Hĩndĩ ĩyo nĩ mĩaka ya tene, ona gũtiarĩ watho ũrĩa ũhonaga rĩu. Mwathani Jesu agocwo. Wengine wetu tuliongoza vikundi haramu huko, lakini kupitia nguvu za Mungu we were not only changed, we were transformed. Tell your neighbor, be transformed. Bwana Yesu asifiwe. Na tukipata hiyo transformation, then we become a different people all together. We will think differently, we will live differently, we will love differently, we will forgive freely, we will serve joyfully, and we will walk boldly. Bwana Yesu asifiwe. When you are transformed, nimesema you think differently. Mwĩcirĩrie waku ũgacenjia. Unaanza kufikiria kama mtu ambaye amekomaa. Usifikirie kama mtu wa maweko pale. Rimwe meciria maitũ me thĩ mũno andũ a Ngai. Na nĩkĩo ũrona nginya kanitha witũ no kũ ciringi ũraciringi, because mwĩcirĩrie witũ bado wĩ harĩa kĩ? Harĩa maweko-inĩ, harĩa gathũng'wa-inĩ. Ĩra ũcio mũriganĩtie, tũtikĩambambate narĩ tũkinye maru. Mũnjĩrĩre okorwo nĩ iguaga Gĩkũyũ. Mwĩre twambambate tũkinye narĩ maru. Na twakinya maru mwĩre ona hau tũtiganĩtie. Mwĩre nĩ twambambate tũkinye haha kiuno-inĩ, nakĩo ĩtagwo atĩa? Njohero. Mwĩre tũkinye njohero. Mwĩre ona twakinya hau tũtikinyĩte. Mwĩre nginya tũkinye handũ tũngĩtubĩra. Andũ makinya hau matikuagwo nĩ tũmaũndũ tũnini. Ona kana kũrerwo atĩa kana ng'ani aroigire atĩa. Ũriuga kanitha nĩ witũ na kanitha nĩ wakwa na niĩ nĩ niĩ Mwathani acũthĩrĩirie. It doesn't matter what people are saying because I'm swimming in the unmerited favor of God. Praise the Lord. And at the end of the day, our church will be strong, our families will be strong, our individual lives will be strong, our salvation will grow and grow and will not only be changed, but will be transformed in the name of Jesus Christ. Mwathani Jesu agocwo. Ona mũikarĩre witũ ũgacenjia nĩ tondũ wa gũtuĩka transformed. Tũkoima Tukakataa maisha yale ya chini. Si kuna wimbo inaimbangwa hivyo? Nakataa maisha ya chini, mimi sitarudi kuwa vile, sitarudi kuwa vile. Bwana amenikumbuka, sitarudi kuwa. How I pray tonight that hakuna mtu atabaki venye alikuwa. Tũkuma gũkũ tũrĩ andũ acenjie, andũ maretubĩra grace-inĩ ya Ngai, na to gwĩtubũra haha hũgũrũrũ-inĩ, gũtonya harĩa hariku, twĩtubĩre ho tondũ Ngai nĩegũtũhotithia, nĩgetha mwĩcirĩrie witũ, mwĩkĩrĩre witũ wa maũndũ, ona mwendere witũ ũrĩa tũkwendana. Amwe aitũ gũkũ tũtũraga tũkuanĩte, ũcio mũriganĩtie wĩthambĩre harĩa hariku. Andũ methambĩra hau mariku matitũraga makuanĩte. Nĩ ndagwĩkire ũrĩa ndagwĩkire mũndũ wa Ngai, ulinifanya venye ulinifanya mtu wa Mungu, no tũtigũtũra ha. Twĩthambĩre thĩinĩ wa grace ya Ngai nĩgetha tũhote kuona muoyo katika jina la Yesu Kristo. Ona ũrĩa mwanjũĩ rĩ, kana ũrĩa ndamũĩ rĩ, kana ũrĩa tuoĩkaine rĩ, twethambĩra thakame-inĩ ya Jesu, twethambĩra harĩa grace-inĩ ya Ngai, we will be different. Watu wataanza kutuona tofauti na watu wataanza kututolea ushuhuda. Na wewe ambao ulikuwa unanijua venye unanijua, wewe ambao ulikuwa unajua huyo mwenye anamjua, umenyaga atĩa kana nĩ acenjirie? Ũtũũraga ũkuithĩtie mũrigo mũndũ nĩkĩ? Ũtũũraga wĩkuithĩtie mũrigo wene nĩkĩ na nĩ atwarire mũtharaba-inĩ? Kũrĩ andũ matũũraga mũtharaba-inĩ magĩraga mehia ma arĩa angĩ. Mũndũ nĩ atwarire nawe wĩtũragia ho ũthiĩte kũgĩra. Woe unto you. Bwana Yesu asifiwe. Ambia jirani yako, achilia huyo mwingine, jibebe mpaka msalabani. Bwana Yesu asifiwe. Ngai atũteithie rĩ, tũgĩe na merited favor rĩ, tũcabaga twĩna gĩkeno, tũgatungata na gĩkeno, kwĩna thĩna kana gũtarĩ. I know some of you walk for long distance. I know na kũrĩ andũ maroria tũrĩrĩkia rĩ nĩgetha meke atĩa, mahote gũthiĩ tondũ nĩ kũraihu, no nĩ tondũ wa unmerited favor of God nĩkĩo andũ mokire nyũmba-inĩ ya Ngai. Bwana Yesu asifiwe. Bwana asifiwe. Then this is our time now to walk boldly. Tukiugaga rĩu ithuĩ tũrĩ a Ngai na tũtigũtũra tũkuĩthĩtio tũmĩrigo twa harĩa gathũng'wa-inĩ. Ithuĩ tũtigũtũra na tũmĩrigo twa harĩa maru-inĩ, tũtigũtũra harĩa kiuno-inĩ. Hau nĩho tũraumiagwo mũno, mehia maingĩ maumagĩra hau njohero-inĩ. Hau nĩho mehia maihũrĩte, hau nĩho andũ a Ngai twĩremeirwo, hau nĩho twĩkoraga kwa ngoma, hau nĩho mũndũ ekoraga nĩ acokire handũ oimĩte. Mwathani atwĩra rĩu mai njohero-inĩ, hau mehia nĩ maingĩhire, rĩu ambatai mũkinye haha kĩongo harĩa mũtarĩhota gũthiĩ na magũrũ, nĩgetha rĩu mũhote gwĩthambĩra thĩinĩ wa rĩtwa rĩa Jesu. The unmerited favor of God, the grace of God which surpasses every understanding of humans, in the mighty name of Jesus Christ. Bwana Yesu asifiwe. Nĩgetha tũhote gwĩka maũndũ maya andũ a Ngai rĩ, no nginya tũtige rĩu kũng'ang'ana na tũmaũndũ tũnini, rĩu tũthiĩ gĩkĩro kĩu kĩngĩ. No nginya rĩu tũikare close to the source. Where is this water coming from? Nĩgetha maĩ mathiĩ hũgũrũrũ-inĩ rĩ, harĩa gatagatĩ nĩho maumagĩra. Ona kwĩragwo atĩrĩrĩ, rũrikagĩra harĩa rwĩkĩte atĩa? Rũkiraga harĩa rũrikĩire. Mwathani Jesu agocwo. Ĩra ũcio mũriganĩtie, thiĩ hau rũkirĩire. Kũrĩa nĩkuo andũ maikaraga, andũ arĩa akũnegena, andũ arĩa njukũ, andũ arĩa mũcene, andũ arĩa haha maikaraga kũrĩa hũgũrũrũ-inĩ. Thiĩ harĩa rũkirĩire, hau nĩho rũrikĩire. Mwathani Jesu agocwo. Tell your neighbor, stay closer to the source. Bwana Yesu asifiwe. Ĩra ũcio mũriganĩtie, thiĩ kĩhumo-inĩ, thiĩ harĩa maĩ moimaga. Mwathani Jesu agocwo. Andũ acio maburũaga thĩinĩ wa grace ĩyo ya Ngai rĩ, andũ acio nĩ marĩ roho wa gũthomithio, nĩ marĩ kĩndũ gĩtagwo teachable spirit. Nĩ andũ metĩkagĩra gũikara thĩ makaigua. Angĩ aitũ ũkoraga nĩ ararutwo, nĩ araria. And woe unto them. There is a verse in the book of Proverbs that says, he who answers before listening, that is his foolishness and shame. Andũ arĩa macokagia matorĩtio. Nĩ kũrĩ andũ ũragia, kwĩ mũndũ wĩna kĩũria? Gũtirĩ. Kwĩ mũndũ wĩna anja? Akoya guoko igũrũ, akanjia gũcokia kĩndũ atekĩte atĩa. But those who flows, those who swims in the grace of God are able to listen and they speak when it is necessary. They have very big eyes, big ears, but a small mouth. Tell your neighbor, have big eyes. Amwĩre na Gĩkũyũ, gĩa na matũ manene.
Na maitho manene na kanua kanini. Mwathani Jesu agocwo. Rĩmwe tũrathĩnio nĩ kĩndũ gĩtagwo kanua, na wathi na kũu nja wĩtagwo ĩkahũthĩrwo emu mĩnua. Mwathani Jesu agocwo. Na andũ acio nĩo na kĩrĩkano kiuga nĩ andũ a mĩnua ĩrĩ, oigaga ũũ na akoiga. No mũndũ ũra swim grace-inĩ ya Ngai nĩ athikagĩrĩria ona nĩ etĩkagĩra, ona rĩrĩa erwo mahĩtia nĩ maku ona matarĩ make nĩ ekaga atĩa nĩgetha kũgĩe thayũ. Mwathani Jesu agocwo. Ngai aromũteithia na mũkue grace-inĩ yake. Ngai atongorie njĩra cianyu andũ a Ngai. Ngai atũme mũgacĩre thĩinĩ wa wĩtĩkio wanyu. Ngai amũteithie rĩu mume gathũng'wa-inĩ. Mungu atusaidie tutoke pale katika maweko sasa. Mungu atusaidie tutoke hapa katika magoti. Mungu atutoe kiunoni sasa. Sasa tuanze kuswim kama kanisa la Mungu la Gilgil, kama parokia ya Gilgil, kama familia za wapendo wa Mungu. Sasa tutoke katika mambo ya kawaida because we are not ordinary. Na nĩ njĩraga andũ ngũkũ ya kienyeji nĩ njega, no ĩrekagia matumbĩ matatũ mweri. Mwathani Jesu agocwo. Improve, go to the improved kienyeji, ĩrekagia o mũthenya. No cierĩ no kienyeji, no nĩ kũrĩ ĩrĩa ya tene na nĩ kũrĩ improved. Ona ũrĩmi tũtikĩraga andũ now go to smart farming. Not only farming, but get into smart farming. Praise the Lord. Tell your neighbor we need to be smart. Mwĩre rĩngĩ we need to be smart, no mwĩre na Gĩkũyũ rĩu. Mwĩre na Gĩkũyũ tuĩke smart. Mwathani Jesu agocwo. So come deeper, my dear brethren. Stop standing in the shallow waters. Come deeper. Get deeper and start swimming now. Now when you get there, fear not. Wĩrekererie, maĩ nĩ megũkua. Grace ya Ngai nĩ ĩgwĩka atĩa? Nĩ ĩgũgũkua. Ndũkamake ona maĩ maihũra. Hĩndĩ ĩyo kwĩna mũihũro wa maĩ, hĩndĩ ĩyo nĩguo grace ya Ngai ĩkoragwo ĩrĩ igũrũ. Ĩrĩa ĩgũgũteithia rĩu wanjie gũswim, na ũrĩswim ũgakuhĩrĩria hũgũrũrũ-inĩ, ũgathiĩ to the other end because you have the grace of God which is carrying you. In the name of God the Father, the Son and the Holy Spirit. Rekei tũhoe. Nĩ twagũtĩĩa Ngai nĩ tondũ wa wega waku, we ambao umekuwa pamoja nasi na kutukumbusha ya kwamba ni wakati wetu sasa wa kuondoka katika maweko, kuondoka katika magoti, kuondoka kwa kiuno na sasa kufika katika the grace where walking is not even possible but swimming is very much possible. We need to walk, we need to swim in your grace, the unmerited favor. Yes, God, we don't deserve. Hatustahili kwa njia moja ama nyingine. Dhambi zetu zimekuwa nyingi sana Bwana, zimekuwa nyekundu, lakini katika jina la Yesu Kristo umetujulisha ya kwamba tukikubali kuja katika the source, you will cleanse us and make us whole once again in the name of Jesus Christ. Wengine tumelemewa na dhambi za aina tofauti, tumezini mbele zako, tumeiba mbele zako, tumedanganyana, tumetamani, tumevunja amri zako zote 10, na hata ile ambayo ili crown zote ambayo inaitwa upendo, we've not been able to display it anywhere. But in the mighty name of Jesus Christ, help us to come deeper where we understand your love and we be caring, loving, and showing concern towards each other, and above all, mioyo yetu ikakutanike na moyo wako Baba, na tukafanyike watakatifu. Katika jina la Yesu Kristo tumeomba na kuamini. Amen. Unaweza pewa wimbo